I wasn't in love. So we were just doing everything that dating entails as my mom gain. Juu every time huyu mbaba alikuwa anamtumia do, like ilikuwa do seriously. So I was a mode of trade for my own biological mom.
Tulia, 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 relax.
Pole pole sana.
Alikuwa ananitumia kupata pesa zetu. So ilibidi tu juu naona.
Unasema
Yeah, huyo ndiye amesema mimi sijaona Andy for the last one week. Daniel akamwambia, be sure if anything happen, all my properties are going to get back to me.
Wachana na hizo message. Hey, wachana na hizo message.
Naona?
no wonder huyu mama amekuja hapa.
Ah, ah, wachana na hizo message.
If anything happen, all my properties are going to get back to me. Akamjibu, usifanye hivyo, let me look for my daughter and I talk to her. Akamwambia, and you think I don't know that huyo si hata mtoto wako. Hello, hello guys, what's up good people, is your boy here, Riaga mwenyewe manzee. Na kama huja subscribe manzee, unachelewa. Nakwambia udaku tunawaletea popote tulipo manzee. Unaongoja nini kajua subscribe? Ensure that you subscribe to the best channel, si ndio? Yeah, to the best channel manzee.
Best, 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 best in Kenya.
Tunawaletea udaku hata kama tutapigwa, lakini lazima tuseme ukweli. Ukweli lazima ijulikane. Bila kupoteza wakati, let me introduce my fellow.
Introduce watu. Sawa, asante sana, asante sana kwa kunikaribisha siku ya leo. Mimi kama oh, mimi ndo guest. Mimi si guest. So guys, back to business. Thank you so much guys. Tutazidi kuambia shukran sana kwa support yenu. Bila nyinyi hatungekuwa tuna grow hivi. So tumegrow kichannel eh. Tumegrow sana, tunaelekea 30,000. Keep supporting us, keep sharing our videos. So wenye wanafuatilia hii story mnajua chenye inaendelea, na wenye bado ndio mara yenu ya kwanza kwa hii story, kindly rudi kule nyuma, kuna video ya wedding, ilianzia wedding. Fika pale utaona mambo na wedding ilianzia hapo hadi saizi penye imefika hapa. Na mama mwenye ako hapa ni mama mzazi wa mmoja mmoja mwenye alikuwa pale, mtaweza kusikiza. So kama ni mgeni, kindly enda tu hapo subscribe. Kuna hiyo kitu imeandikwa subscribe na red, kuna simu zingine iko na red, simu zingine ni white, si ndio? Enda pale subscribe, alafu share kwa wenyeji, thumbs up, keep sharing our videos and also comment.
Yeah, don't worry. Raf siku hizi anataka kukuwa comedian, but it is allowed actually. So guys, leo nilipigiwa simu kama kawaida na nikaambiwa manzee Riaga, we have to meet with you. Mimi sijatafuta Mama Andy, Mama Andy ndiye amenitafuta na imepata tukiwa na Raf hapa. Leo tujaenda kwenye studio zetu, tukiwa na Raf hapa kwa director wetu. Tukasema we have to use this chance at least to listen ni nini imetoa Mama Andy place pali pake ha? Mali yake pali pake hadi akafika huku manzee. Wacha tusikize. Let me introduce Mama Andy on set. Ukaje madhi?
Uko poa? Ah, labda nyinyi.
Si pia tuko fine, tuko fresh.
Sawa kabisa eh.
Yeah.
Sawa, mi nimekuwa nikiwatafuta, kuna mambo nataka kujua na nyinyi. By the way, mi sijui nyinyi ni nani. Nyinyi mliingia kwa historia ya life yangu na familia yangu. Mimi sikujua kama hii maneno mtaichimba venye saa hii mnaendelea kuichimba. Ndio maana nataka kuuliza mniambie ni nini mnatafuta kwa familia yangu. Ama kuna vile Andy anawalipa mnichunguze, kwa sababu hii maneno mmepeleka mbali sana. Namba 1, mnaniharibia familia. Namba 2, mnaharibu mahali nimekuwa nikijisaidia kutoka, mahali nimepata pesa, mahali nimepata magari, mahali nimepata hizi manyumba mnaona. Sasa nataka mniambie nyinyi ni akina nani? By the way, leo sicheki na nyinyi wote.
Madhe, kwani ukweli unauma ama ni? Kwa hivyo kumaanisha chenye
Hakuna ukweli inauma hapa. Mimi nataka kujua hii kitu mnachimba aje, mnatafuta nini? Ha?
okay.
Kwanza Andy ako wapi?
Sisi story na Andy bado hatujui kidogo, hapo nitakurekebisha cause Andy ni mtu mkubwa, anafaa kujua mali yako, si ndio?
Hata kama ni mkubwa, ako wapi? Na inawezekana mmekuwa mkichimba hii familia yangu ndio mnakulia nyinyi wawili ama ni nini? Because nataka saa hii mali yangu inataka kupotea. Eh? Mwenye amekuwa akinipea hii mali anataka mali zake kwa sababu mnatoa siri yake nje. Eh?
Hebu ngoja, madhe. Umesema mwenye penye ulikuwa na hata wewe kumbe kuna mahali unachimba hii mali.
Place uko na chimba hii mahali ni kama pameenda kufungwa juu yetu. Hapana, sisi hatujakuharibia popote. Sisi ni kama wanahabari. Tunatoa habari pale, tunaweza kuweka mahali at least watu wengine waweze kulearn out of it.
Lakini yangu mumeenda too much, mumeenda too much.
Hapana.
Mumetoa siri zangu nje, mumetumia Andy kabisa kutoa maneno yangu na familia yangu nje. Sasa na mimi siwezi cheka na nyinyi, hakuna mtu anaweza taka kupoteza mali yake juu ya watu. Hakuna. Nataka muniambie ni nini mnatafuta kwa familia yangu, na inawezekana Andy anawalipa ama mnatengeneza unga na familia yangu. Nataka muniambie leo, ndio maana nimewatafuta, nataka kujua nini naendelea.
Rafu unatengeneza unga na familia ya kina Andy.
Upande wa unga, mimi nilianza kutengeneza unga kitambo. Nilianza kutengeneza unga kitambo, si mambo na Andy. And okay, mama, hatutumii jina lako vibaya na wala hakuna place yenye kwa video zetu zote hakuna place yenye tumeinclude mama. Tunaongelea mambo na life history ya Andy na ex husband mwenye alikuwa anaenda kuwed na yeye. Mambo yako hatujui juu maybe kuna something yenye unatuficha yenye labda utuambie ukweli. Mbona umekuja tu kwetu na umeanza kutuambia sijui tunaharibu place huko unapata pesa?
By the way, madhe, mbona unasema tunaharibu place wewe unapata pesa? Ama ni siri gani unataka, siri gani zako za ndani zenye tunaficha?
Andy nimejaribu kumpigia simu, ashiki simu zangu, na kuna kitu kinaharibika mahali.
Kama mtoto wako mwenyewe ashiki simu yako, hiyo ni kumaanisha kuna kitu umemfanyia kibaya basi.
Kuna siri, kuna maneno sitaki iende mbali. Na kwanza nyinyi, yes, kuna kitu inaharibika.
Kuna kitu inaharibika. Ni kitu gani hiyo
Na kwanza nyinyi
Ni nini hiyo inaharibika?
inaharibika mahali?
mumeharibu familia yangu kabisa, mambo yangu ya siri mumenianika, na kuna kitu inaharibika. Please niambie mahali Andy ako.
Ni kitu gani hiyo ina? Okay, umeja before tukwambie, at least tuelezee hiyo ni kitu gani hiyo tumeanika wazi.
Hiyo ni siri, hiyo ni siri ya familia yangu, hiyo sio kitu ya kuongea, hiyo ni siri ya familia yangu, siwezi watolea. Kwanza nyinyi mmeharibu nyumba yangu kabisa, mmeharibu familia yangu, mmeharibu
Madhe, sisi tunajaribu kusaidia.
Sisi hata kwanza tumesaidia.
kabisa kabisa.
Sisi tunasaidia, tumesaidia kujua ukweli.
Hapana, hapana, hapana. Unajua hata kama mmesaidia, mngeendelea tu na maneno yenu na watoto wangu, lakini sasa kuna maneno, kuna kitu siri mnaharibu kabisa, ndio
Siri gani hiyo?
Unajua,
ambayo sitaki
Siri gani hiyo?
okay, kuna siri, unajua kuna
kabisa.
Okay, madhe, sikiza.
siri ni mingi.
In the first place, ulijua ya kwamba Josh ako na bibi? Au kujua, si ndio?
Sikujua.
Tumesaidia.
Tukasaidia ukajua.
Ukajua. Ya pili, sisi wenyewe hatukujua ya kwamba Andy ako na mtoto. It is through us that watu wanajua Andy ako na mtoto.
Jambo lingine, hakuna mwenye alikuwa amejua kwamba Maria ana date na Josh.
Josh. Sisi tunasaidia madhe, sisi hatuharibu. Maybe utuambie ni siri gani hiyo hutaki.
Okay, mmefanya vizuri, lakini kuna maneno, kuna kitu inaharibika mahali. Na nyinyi lazima mniambie mahali Andy yako.
Sasa unaona
Msipo ni mtajua. Hapana.
madhe, unaona vile tuliwasaidia mkajua hizo siri zingine. Hata hii siri yenye unaficha hapa, ukituambia maybe sisi pia tutakusaidia vile tutaweka. Maanake kama haiwezi juu hakuna siri kama hiyo siri uko nayo, unaona kama hiyo siri ako nayo alishawahi mtu mwingine, kumaanisha huyu atasambaza.
Guys, hapa kuna mambo inachemka hapa hivi, kwa sababu kama ni siri lazima tujue sisi wote ndio.
Unaona? Kama ni huyo Andy, so meaning Andy knows everything.
Andy ako wapi? Andy ako wapi? Andy ndio nataka. Andy ndio nataka. Maneno inaharibika kabisa mahali.
Unataka kufanyia Andy nini? Maneno inaharibika wapi madhe?
Kuna kitu inaharibika.
Maneno inaharibika wapi?
Tafadhali na nyinyi mu keep off my family kabisa. Kwanza maneno yangu mtoke kabisa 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 kabisa.
Sisi tunaweza toka madhe, sisi hatuna issue na familia yako.
Hapana, hapana, hapana.
Sisi tunaweza acha na muendelee na hizi vitu.
Unajua madhe anaona tunatengeneza unga na familia yake, sisi tutengeneze unga na familia yako. Hata ukisema tuache tutaacha. Lakini sasa
Andy ako wapi? Andy ako wapi?
Okay, yeah.
tunahofia maisha ya Andy. Andy she's depressed mbaya sana.
Ako wapi? Ako wapi?
Okay, nyinyi mlimfa.
Mimi ndio mama yake, mimi ndio namtaka na ako wapi?
Okay, madhe, wewe ulifanyia Andy nini?
Ulimfanyia nini?
Ulimfanyia nini? Wewe ni mamake.
Ni maneno tu kidogo kidogo ndio nataka tutengeneze mimi na yeye. Kitu kidogo tu, eh?
Maneno kidogo ni gani
Unaona
Muniambie tu mahali yako ama muniitie yeye.
hiyo madhe? Okay, ni sawa.
madhe Andy ni rafiki yangu, unaona? Na huwezi tuficha. Juu Andy atakuja tu aniambie story kila kitu. So heri wewe tuambie tu hapa iko hivi na hivi, ongelesheni Andy. Sisi ndio tuko karibu na wewe kwa sasa.
Hapana, hapana. Hakuna kitu, hakuna. Mimi nataka tu Andy. Nataka Andy, kuna mahali maneno iendi mzuri.
Okay, ukimpa okay, si uko na simu, si unaweza mpigia Andy cause ni mtoto wake.
Nitafutie tu Andy. Ashikangi simu zangu siku hizi, ndio maana namtafuta. Ashiki simu zangu, ndio maana nimekuja kwenu.
Iwe.
Unajua bado hatuelewi hapa.
Guys, hapa
Hatuelewi manake madhe ni kama haelewani na mtoto wake.
na mtoto wake.
Sasa ilikuwa Maria Sasa ni Andy, unaona? Unaona kitu vile iko complicated.
Yeah.
Alafu kumbuka kijana wake alikuja. Kijana wake alikuja na Andy kwa ubaya pia.
Madhe, nani kijana wako alikwambia, Rashid alikwambia nini jana? Najua mmeongea na Rashid. Na that's the reason why umetutafuta. Rashid alikwambia nini?
Rashid ananiambia kuna kitu walikuwa wanajaribu, Andy alikuwa anajaribu kumuelezea na hakuelewa vizuri, mimi ndio nataka nimuelezee. Na mimi nataka tu Andy, tuongee na Andy kwanza. Nataka Andy.
Na sasa mbona usitumie kijana wako kupata huyo Andy basi? Juu kama walimit na Andy jana, mbona wewe usitumie kijana wako uweze kumeet Andy?
Andy hataki kuniona. Andy hataki kuniona. Ndio.
Kumaanisha kuna kitu kibaya ulimfanyia.
Si hata kibaya, ilikuwa tu ni mambo ya kusaidia watoto wangu. Si hata kitu kibaya nilifanya.
Mambo ya kusaidia watoto wako.
Yaani kuwasaidia wapate maisha mazuri ama
Mapate maisha mazuri, waishi vizuri.
okay.
So hakuna kitu mbaya hapo.
Lakini si kitu hiyo, kitu ilikuwa najaribu kuwasaidia si kitu yenye ya kuharibu maisha ya mtu ama kuharibu jina la mtu.
Haikuwa inaharibu, haikuwa inaharibu, ilikuwa jambo mzuri.
Ilikuwa jambo mzuri.
Lakini kuna vile saa hii maneno haiendi mzuri. Nataka tu Andy. Ako wapi kwanza huyo?
Huyu yeye ndiye anafaa kujaribu.
Sahi Raf, let us make our things clear hapa hivi. Sahi mimi hata nikijua place Andy yako siwezi mwambia, cause this is ku risk life ya Andy bana.
Siwezi obvious.
This is
Andy siwezi mfanyia kitu mbaya, ni mtoto wangu.
Andy ako kwa najua ni mtoto wako.
Ni mtoto wako. How sure are you that Andy ni mtoto wangu? I'm sorry to ask this question cause kuna vitu zingine wamama hawafai kufanya watoto wake, by the way.
Tumeona
But then guys, I'm sorry to ask this question. How sure are you that Andy ni mtoto wako? Cause mi kuna stories zingine ziko hapa yenye mimi, huh?
Story?
hatuamini, yani
Story?
Okay, yeah, kuna stories zingine.
hatuamini kama Andy anatuambia ukweli ama
Story.
Yeah.
ni uongo ama
Na ako wapi tuone kama anaongea story?
Okay, tuambie Andy ni mtoto wako?
Andy ni mtoto wangu kabisa.
Maria ndo ulisema si mtoto wako. Nakumbuka ile siku hapo ulisema Maria akatafute mamake.
Maria.
But ni mtoto wako pia.
Ni mtoto wangu.
Maria ni mtoto wako?
Maria ni mtoto wangu.
Andy pia ni mtoto wako.
Andy ni mtoto wangu.
What?
Rashid ni mtoto wangu.
Wa. Okay, madhe, ndio umeamua kusema hao wote ni watoto wako.
Sasa vitu zimeharibika, sasa wote
Sasa ni watoto wangu.
ni watoto wako.
Na mtoto wa Andy ako aje so far?
Na mtoto wa Andy ako poa. Ako poa. Kuna rafiki yangu nilimpeleka kwa mama ingine, rafiki yangu akae naye kidogo.
Oh, baada ya vitu kuharibika ama ni nini? Juu naona sasa hizi madhe umeanza ku
Unajua ni mtoto mdogo, siwezi taka asikie maneno mingi ama nini, aone kuna shida kwa familia. Unajua ikifika familia na mtoto unamweka kando asije akajua mambo mingi ama aanze kusumbuka nini naendelea kwa shosho yangu, kwa mama yangu, kwa uncle, sijui nini, unaona? Sasa ndio maana nilimpeleka kwa rafiki yangu.
Okay, madhe nikuulize swali. Hizi mali yenye umepata, yenye mali yenye mko nazo, umezipata kwa njia sawa ama njia mbaya?
Ama hiyo ndio siri?
Ama hiyo ndio shida yenye kusema nzuri.
Nimepata kwa njia tu mzuri, si njia mbaya. Unajua mimi ni mzazi. Na wakati nataka kupata kitu ili mtoto wangu apate hii, huyu apate hii, nawazia watoto wangu maisha mazuri. Kwa hivyo si kwa njia, si kwa njia.
Si kwa njia mbaya.
So guys, manze, mi sijui tutafanya aje hapa hivi cause
Rega hapo utafanya ile kitu. Hapa siwezi, hapo utafanya ile kitu yetu.
hapa lazima nifanye ile kitu manze. So mimi madhe, mi hata before tufanye anything, niko na swali kwako. Last time when we were here, even these people are witness, Raf, you are a witness, ulituelezea kwamba mtoto wa Andy wewe mwenye amkukuwa mnataka Josh ajue ni mtoto wa Dickson. Ulikuwa una Ni mtoto wa Dickson.
Ni mtoto wa Dickson, mtoto wa Dickson. Mtoto wa Dickson.
Madhe hakuna uko sure alikuwa mtoto wa Dickson tu ama ulikuwa unatuficha?
Mtoto wa Andy ni mtoto wa Dickson.
Mtoto wa Dickson, Nandi ako wapi? Unajua kuna
Madhe umeza hapa mbona unachanganyikiwa?
Madhe amechanganyikiwa. Madhe amechanganyikiwa
mtoto wa Andy
Ama
hapa.
ni mtoto wa familia yao tu. Ni mtoto wa familia kina Dickson tu. Ni mtoto wa familia.
Sasa si mtoto wa Dickson. Si mtoto wa Dickson because the last time, okay, the last time madhe ulisema ya kwamba huyu mvulana alituelezea huyu mvulana Dickson alikuwa anachezea mtoto wake na
Si ni hiyo tu familia moja.
Ndio maana akaenda majuu.
akaenda majuu. Na ndio maana uliamua mtoto wako aoleke na Joshua.
Josh.
Josh alikuwa, yeah.
Pia ukamficha Josh hiyo story.
Unajua Josh, niliona ni kijana mzuri. Anaweza kaa na mtoto, kijana machua anaweza kaa na mtoto wangu vizuri. Sasa hii maneno ya sikutaka Dickson akuja apate msichana wangu achaolewa. Kwa sababu msichana wangu alikuwa na insist anapenda Dickson sana, na mimi sikuwa nataka hiyo story ya Dickson na mtoto wangu kabisa. Sikuwa nataka kabisa, ndio maana nilimwambia acha tuharakishe aweze kuolewa akae kwake.
Guys, mnasikia hii story? Mnasikia hii story? So unasema huko unataka Dickson aoleke na Andy. Reason being na Dickson ndio Andy alikuwa anapenda. Mbona huko unataka Dickson aoleke na Andy?
Kuna maneno kwa hiyo familia sikuwa nataka ijulikane tafadhali. Na Andy yako wapi? Sikuwa nataka
Ralph,
She's insisting
maneno ijulikane.
yeah.
about Andy.
Andy, yeah.
Eh? Should I call her?
Can you call Andy? By the just call Andy, we make a conversation, asikie kama atakuja kwa mamake ama atakuja.
Namba yake iko hapa kwa hiyo simu yangu ingine. Acha
You can just confirm. So guys, hapa hivi manzee, kama huja subscribe unaongoja nini? Nakwambia tunawaletea udaku moto moto. Kama usubscribe bado unaongoja nini manzee? Ensure that tunafika 30,000 manzee. Huyu ndio Mama Andy na mmeona kila kitu yenye inafanyika pale. So wacha tuongoje Rafa kuje tu call Andy tuone kama atakuja. Lakini before that, Madhe, mi nataka tu ukweli kutoka kwako Madhe. Unaona? Ukweli kutoka kwako. Rafa alimekuuliza hizi mali zenye uko nazo, hizi ma hardware and everything, ni mali zako ama ni mali za Andy? Ama ni mali ya mtu mwingine?
Ni mali ya auntie.
Hmm?
Ya auntie.
Ni mali ya Andy zote.
Yeah. Yeah, yote ni mali ya auntie. Lakini mimi sasa kama mama yake pia niko ndani. Alafu ndugu yake Rashid ndiye ana manage.
Na mbona ukaweka Rashid ndo ana manage hizi mali zote na hawa ni watoto wako na unasema mali ni za yeah.
Unajua mtoto kijana lazima umpatie nguvu juu ni mtoto mwanaume, unaona? Juu unajua hawa wasichana wataenda nyumba zao. Lakini sasa huyu kijana ndiye akuwe na nguvu ya kuangalia familia. Hata sasa nimeshazeeka, yeye ndio nitawachia boma, unaona?
Na umesema kuna siri ingine fiche hapa yenye inaharibika, mambo inachemka na mambo inaharibika. Ni siri gani hiyo? Si utuelezee tu ama hiyo hutaki kusema hapa?
Hiyo sasa ni mambo tu kidogo, si mambo kubwa. Hiyo tunaweza tengeneza na msichana wangu auntie.
Na Mathe, umeona we are just going, huh? We are just going direct to the point. Unaona? Cause mimi hapa sasa sitakuficha, hakuna haja tufiche Mathe. Mathe, mbona ukafanya hivyo vyenye ulifanyia Andy? Cause Andy ashatuelezea kila kitu. Mbona ulifanyia Andy hivyo na ni mtoto wako?
Alishawaambia.
Yeah, ashatuambia kila kitu.
Hey, na nyinyi sasa mlikuwa mnamuuliza hiyo maneno yote ya nini? Mbona mlikuwa mnamuuliza hiyo maneno yote?
Si ndio nakuuliza swali, mbona ukafanyia mtoto wako hivyo? Mbona ulimfanyia hivyo shwali?
Kwa hivyo unajua chenye alituambia ama nini?
Mi sijui na hata siwezi mfanyia kitu mbaya.
Eh?
Siwezi fanyia mtoto wangu kitu mbaya, hata namlelea mtoto, mtoto amekuwa mkubwa ni mimi nalea. Sa mi mwenye, ye mwenyewe ako nimempea apartment anaishi hapo. Siwezi fanyia mtoto wangu mabaya.
Na Andy ni mtoto wako surely, seriously Andy ni mtoto wako.
Andy ni mtoto wangu.
Hata tukichunguza tukienda DNA tutapata Andy ni mtoto wako. Tuende DNA.
DNA ngoja kwanza.
Huh?
Ngoja kwanza, mimi ndio mama yake nasema ukweli. Andy ni mtoto wangu.
Guys, hapana Madhe, umejua okay, wewe unasema ukweli but
DNA si mbaya pia, lakini sasa Andy ni mtoto wangu. Ya, ni mtoto wangu.
Okay, ndio nakuuliza, tunaweza enda DNA to confirm kama Andy ni mtoto wako?
So wewe okay, unamtakia
Tunaweza ongojea kidogo kwanza.
mbona ni mteja bwana, na ilikuwa line busy, sasa ni mteja tena.
Ngoja kidogo. Mambo ya DNA haina shida, ni mtoto wangu, tunaweza fanya tu, lakini kwa sasa hapana. Na ako wapi? Kuna kitu nataka kumwa.
Ndio maana tuna call.
Tunajaribu tunamcall.
Okay, tumekuuliza swali lingine simple sana. Mbona ulitumia Andy ukampatia Baba Dickson? Mbona ulipatia Baba Dickson Andy? Na Baba Dickson mi hata sijai muona, lakini kama mtoto wake ndiye anatoshana hivyo, yeye anatoshana aje? Guys, hapa tuna make two things wazi. Mbona ulipatia Dickson bado, mbona ulipatia Andy Baba Dickson?
Yaani hiyo yote mnajua?
Hmm?
Mnajua hiyo maneno yote?
Tunasemanga kuna siri fiche chini ya dunia. Mbona ulimpatia Baba Dickson? Umejua, according to the rights and the law, you are supposed to be arrested.
Wah! Baba Dickson amekuwa rafiki yangu tu, beste wa miaka mingi tu.
Mm, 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 mm,
So kuna wakati mmoja tumeenda na mtoto wangu kwa kununua supper.
mm,
Alipomuona akaniita kando.
mm, mm,
Akaniambia, uko na mtoto mrembo sana.
mm,
Tukaongea tu 1 2 3.
mm,
Saa vile tuliongea akaniambia, mimi naweza kukugawia utajiri yangu nusu.
mm, mm, mm,
As long as tuwe na huyu mtoto wako.
mm, mm,
Mi nikapima nikaona mtoto wangu sahii tunaishi maisha ya kuhangaika jameni.
mm, mm, mm,
Tunahangaika na mtu anataka kukupea mali nusu. Mi nikaona wacha niongee na mtoto wangu, nikamconnect na Baba Dickson.
mm, mm. So umekubali na unasema ya kwamba ulimconnect na Baba Dickson.
Okay, na mbona basi mseme mtoto ni wa Dickson na mnajua mtoto ni ya baba Dickson? And what is not now happening that unataka kuona Andy? Because sisi umejua Andy anatuambia, okay, si hata Andy ndiye ametuambia. This is something very painful, madhe.
Najua wakati Andy alikuja kuniambia kwamba anapenda Dickson na wamekuwa pamoja, wamekuwa wakikutana kimwili. Sasa hiyo kitu ndio ilinistua zaidi. Ndio maana niliamua aolewe na Joshua. Kwa sababu walikuwa washaanza, Joshua alikuwa ashaanza kumuona. Mimi tukiwa na msichana wangu make kwa soko, niliona Joshua akimuita kando wakiongea, nikamwambia mtoto wangu naona huyu kijana ni mzuri. Kuongea na Joshua ndio tukaelewana, hata tukasema familia yao tunawajengea, tutafungulia Joshua mwenyewe business, unaona? Sasa nilikuwa nataka kufunika hii maneno.
Kufunika maneno gani? Umejua wanasemanga hakuna siri fiche chini ya dunia badhe. Umejua huu ni mtoto wako. Of which mimi bado siko sure kama ni mtoto wako ama ni story za jaba.
Mtoto wangu.
Eh?
Ni mtoto wangu bado. Bado ni mtoto wangu.
Ameshika.
Alikuwa mteja hapo, ngoja ni mara ni mteja.
So guys, wacha tupigie Andy at least tusikie kitu atasema na mamake, wasemesane kidogo, si ndio? Yeah, wasemesane kidogo manze.
Wasemezane.
As we wait for this manze, ensure that una subscribe manze. Unaongoza nini kama huja subscribe manze? So madhe, another question ni sisi ulituambia Maria si mtoto wako, si ndio? Sahii umetuambia Maria ni mtoto wako. Raf, umejua hapa tunafaa kwenda DNA.
Yeah.
Tujue kama Andy ni mtoto wa huyu mama ama Andy si mtoto wa huyu mama.
Sasa kwanza hii shughuli yenye tukimaliza hii shughuli ndio inaingia.
Inaingia. Tukimaliza hii shughuli tunaingia DNA kwanza tujue kama
Tukimaliza hii shughuli tunaingia mambo na DNA tujue ukweli wa mambo. It's better ndio hiyo. Tunaingia.
anaongea.
Naweka na.
Hello.
Hello. Yes.
Habari yako Andy?
Nzuri sana.
Uko sawa? Umeweka loudspeaker. Uko sawa?
Yeah, niko sawa, niambie.
Oh, sasa niko hapa ya na mamako amekuja hapa kwetu. Unanisikia?
Eh, nakusikia.
Ya mamako amekuja hapa kwetu.
Andy,
Amesema anataka kukuona saa hii saa hii.
My daughter.
Anataka kuniona tuongee nini afu amenitumia hiyo time yote?
My daughter. Ona, kuja sahi tuongee. Hebu come tuongee mama.
Nikuje tunaongea nini amenifanyia hizo zote?
Kuja mtoto wangu, kuja mrembo, kuja tuongee my daughter, kuja sahi.
Hebu pea simu.
Hello?
Yes.
Madhe anataka kukuona. Yeah? What? Sawa sawa, si umeweka an arrangement at least mkutane na madhe muongee at least, ama unaweza kuja hapa hivi, si lazima uende na yeye kwake.
Please. Please. Kuja hata hapa.
Acha nione.
Sawa sawa. Sawa sawa. So guys, that is Andy. Tunaongoza Andy at least akam wasemezane na madhe. Na madhe, mimi umejua before hata to make everything clear hapa hivi. Lazima niangalie tu simu yako madhe. Lazima ni hapana.
Sina simu.
Madhe, lazima niangalie simu yako. Lazima niangalie.
Madhe ako na simu.
Sina simu, sina simu.
Umenicall na nini?
Eh?
Umenicall na nini?
Oh.
Kitu ya kwanza tunataka guys, hapa mambo lazima
Si simu
Ni nini unataka kuangalia kwanza kwa simu yangu?
ichemke na lazima tujue ukweli yote, lazima tujue ukweli yako yote. Madhe, tunataka tu kuangalia simu yako, tuangalie what is not happening.
madhe toa tu simu. Tunataka tukupe namba ingine nao, tunataka tukupe namba ingine yenye unaweza pata nayo
Yeah.
Oh,
Andy.
Yeah.
namba ya Andy.
Yeah.
Namba ya Andy, tunataka tukupe namba ya Andy ingine hapa. Alitupea. Sasa unajua si mzuri kikaa bila hebu
Niweke.
shika kwanza eka hiyo namba.
Yeah.
Hapo kwanza hujaweka password, weka password
Ah, tuweke password
Oh,
uwekewe namba.
tafadhali.
password.
Tuweke password, tuweke password. Guys, hapa hivi mimi sicheleweshangi.
Mweke hiyo namba, mweke hiyo namba.
Yeah, wacha nikuwekee hii namba.
Niweke.
Wacha nikuwekee hii namba. So anytime, any day ukitaka ku meet Andy unapiga hii namba, sawa? Yeah, but before we give you that number, at least
Niweke namba yake.
Twende kwa WhatsApp yako ama kwa messages zako.
Hey, tena.
Twende kwa WhatsApp yako ama twende kwa messages zako, tuangalie the last conversation. Tuangalie the last conversation zenye ulikuwa una have. No, madhe si ati tena. Mi lazima tu nifanye kazi yangu. Lazima tu nifanye kazi yangu. So before we go to that, guys, just be ready because things are getting hotter and hotter every day, manze. So, tuanze na messages gani, bro?
We anza, unajua target yetu ni gani?
Yeah.
Jina yenye unaona inaenda na ile.
Yeah.
Hapo ndo uende.
Yeah, sawa sawa.
Unaona?
So guys, me
Angalia tu message. Usikuwe na maharaka. Angalia tu message one by one. Penye unaona tu ile target yetu. Unajua kitu yenye tunataka.
Yeah.
Soma kila kitu.
Madhe, mbona you seem to be not good?
Si mlisema mnaniwekea namba. Sasa message, mbona mnaingia kwa message
Namba tunakuwekea after hii tunakuwekea.
Huh?
jameni?
Kuna message pia tunataka kutuma kwa hiyo namba.
Yeah, Madhe, tafadhali, tafadhali niweke password yako ya WhatsApp.
WhatsApp
Because Madhe pia amechanuka anaweka hadi password kwa WhatsApp, bro.
Weka tu. Mwombe tu aweke tu.
Yeah.
hii ya WhatsApp.
Eka tu password.
Si mlikuwa mnaniwekea tu namba naweza pata nayo Andy.
Tunaangalia kama hiyo namba
Hii WhatsApp.
Usijali Madhe, usijali, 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 usijali.
tunakupea iko WhatsApp. Tunataka tukolewe msichana na WhatsApp. Tunataka tukolewe huyo msichana na WhatsApp.
WhatsApp.
So guys manze, bila kupoteza wakati, wacha tuingie hapa kwenye WhatsApp manze, tuone mambo itakuwa vipi hapa hivi. And the last, wacha nianze na call bro, acha nianze na call.
Anza na call tuone.
Call the last call mwenye amecall hapa hivi anaitwa Daniel. Can you remember?
Kuna mwenye niliona Daniel kwa kuna tukio hapa hapa tu mahali kama si unakumbuka?
Daniel, Daniel mwenye
Ilikuwa pale, ilikuwa wapi?
si hapa, si hapa, ilikuwa kwenye studio zetu bro, huko chini. Dei nani alikuja, Dickson alikuja na Dickson akasema time tulikuwa tuna sanitize simu ya Andy.
Oh.
Dickson umekumbuka?
By the way, nishakumbuka ukapata ukasoma ya Daniel,
Sasa Daniel ameingililia wapi hapo?
Eh?
ukasoma chat za Daniel na ukapata sijui mwingine sijui kwa anaitwa Charles ama kwa anaitwa nani.
Yeah. Yeah. Achana na hizo. Daniel ni babake Dickson kama watu bado hawamjui. Daniel ni babake Dickson.
Nishakumbuka.
Yeah, Daniel ni babake Dickson. Mimi nimekumbuka cause yeah, hii ndio call ya mwisho.
So hiyo ndo call ya kwanza.
Hata amekoliwa 32 minutes ago. 32 minutes ago.
Sasa Daniel.
Let us go, let us go.
Hiyo twende tu direct kwa WhatsApp. Hiyo hakuna
Yeah, let us go direct to the messages. But mimi chat za Baba Dickson ndio nataka kusoma. Na Baba Dickson hapa hivi ameseviwa Daniel.
hizo tu. Usiangalie
Ameseviwa Daniel. Hii ni chat za juu jana. Acha tusome tu chat za jana.
soma tu hizo za jana, mtaki za kitambo.
Hatutaki stress mingi. Yeah, hatutaki stress mingi. Chat za jana ilianza usiku saa 2. Daniel alimtext hello, akamjibu hello too. How are you doing? I'm doing fine. What about my, okay, nisome tu pole pole, si ndio?
Soma tu pole pole.
Yeah. What about my deal? Why are you, what about our deal? Mbona unaharibu deal yetu? Akamuuliza gani? But akamuuliza gani? Daniel akamjibu, but your girl is going outside here telling everyone that nilispend na yeye na nikampatia ball. What is not happening? I thought this was supposed to be a secret. Akamjibu, really? Mimi sijaona Andy for the last one week. For the last one week.
Unasema.
Yeah, huyo ndiye amesema mimi sijaona Andy for the last one week. Daniel akamwambia, be sure if anything happen, all my properties are going to get back to me.
Wachana na hizo message. Hey,
Kisha.
Unaona?
wachana na hizo message.
No wonder huyu mama amekuja hapa.
Wachana na hizo message.
If anything happen, all my properties are going to get back to me. Akamjibu, usifanye hivyo, let me look for my daughter and I talk to her. Akamwambia, and you think I don't know that huyo si hata mtoto wako? Huh? What's not happening?
Ni ukweli.
Andy si mtoto wako? Andy si mtoto wako? Na si ulituambia Maria ndio si mtoto wako, madhe?
Ni mtoto wa sister yangu mdogo alikufanga na akamuacha kama ni Andy alikuwa wa miezi. Mimi nikamchukua. So amekuwa mtoto wangu kutoka hiyo time.
Guys, what is not happening here, Raf? What? So Andy si mtoto wako?
Andy si mtoto wangu, ni mtoto wa sister yangu na Maria babake alikuja naye. Mi mtoto wangu kabisa ni Rashid.
No wonder. No wonder guys, no wonder Rashid anapendwa na no wonder Rashid kila kitu imerejistiwa kwa jina ya Rashid. Si ndio Raf?
Let us continue with the chats. Akamwambia okay, hatuendi kumwambia.
Msiambie Andy.
Akamwambia that is my secret with you and Baba Andy, but please keep it secret. Hata mtoto wangu sitaki ajue hivyo, cause ataona ni kama nilimtumia. Wa? Unasikia Raf? Unasikia Raf? So nani akamwambia be sure by today morning, by today morning, be sure by today morning nitaanza kuchukua vitu zangu mdogo mdogo. Akamuuliza vitu zako kaa gani? Everything. Baba Rashid akamwambia everything that I gave you are going to get back to me by today morning. Umesikia? Everything yenye alipatia huyu mama inaenda ku get back to him.
Kwa hivyo soma pole pole, soma pole pole.
Guys, wacha tusome mdogo mdogo. Leo hatuna haraka leo. Leo tunataka tu kujua ukweli.
Mwachana na hizo message sasa, mshajua ni nini?
Hapana, hapana, leo tunataka tu kujua ukweli.
Si nimewaambia hadi mimi sasa.
Akamwambia sasa ukichukua hizi vitu zote na umejua tayari uko Andy ako na mtoto wako, tutaambia watu nini? Akamwambia I don't care as long as my properties are back to me. Huyu mama akasema okay, let me look for Andy nimuongeleshe kama mtoto wangu, but keep it in mind that everything will be safe. Huyu mbaba akamwambia hata Dickson wangu asijue hii maneno, hata Dickson wangu asijue hii maneno, cause this is going to be the most embarrassing moment. Akamwambia I'll keep the secret. Akamjibu na hata bibi yangu Mama Dickson asikuje kujua hii maneno, cause hata sijui nitamuexplainia aje ati niko na mtoto nje na mtoto rika ya mtoto wake.
Simu yangu sasa.
Huyu akamwambia just calm down. But ona hii message bro. Hii message inasema ya kwamba I am giving you 2 days or all my properties will get back to me.
Ndio maana umekazana hapo unataka Andy.
Madhe, madhe.
Hizo pesa, kwa hivyo hizo pesa, kwa hivyo ni kweli mwenye mali anataka mali yake.
Haki mmechimba familia yangu, lakini imebidi tu mmejua ukweli. Nataka kuona Andy, niongee na yeye.
So madhe, umejaa mimi bado niko stuck hapa hivi. Andy ni mtoto wa sister yako mwenye alikufa. Na mbona ukamtumia hivyo basi?
Nilikuwa tu nataka kumsaidia.
So hiyo ulimsaidia? Cause
Mimi nilikuwa nataka kumsaidia, ni vile sasa hii maneno imeenda sana mpaka ikajulikana.
shika tu simu, shika tu simu. So Raf, hapa itakuwaje? Itakuwa vipi?
Hapa ni ngumu sasa. Hapa Riaga ni ngumu. It is hard. This one lazima Andy amekwambia aje?
Unajua nimekuwa nikihangaika, hata nyinyi mnafaa kunielewa.
Amesema anakam, anasema anakam.
Mnafaa kunielewa, Andy pia nafaa nielewe. Mimi nimekuwa nikiteseka kabisa na hawa watoto.
So wewe
So vile niliambiwa napewa nusu mali na ninajua mali ya Daniel ako nayo ni mingi, nikasema tu wacha nisaidie nao watoto wagawane nusu nusu, unaona? Mi sikuwa na ubaya na msichana wangu.
Okay, sawa. Sasa wewe unataka bado unataka tushajua ukweli na bado unataka Andy kuongea na Andy. So unataka kumkataza ama unataka kwenda naye nyumbani?
Nataka tuende naye nyumbani na pia nataka nimkalishe chini arudiane na Baba Dickson.
Baba Dickson tena madhe hapa sasa
Okay, wacha no, Riaga
Si
hapa
wewe unajua Riaga
mnaona mali inaenda.
okay, nyamaza, nyamaza.
no, wewe si Andy, unaona?
Si mnaona pesa inaenda, nitafanya aje?
Wewe si Andy, usiingilie hiyo issue yao.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Achana na wao.
Nitafanya aje?
Achana na wao wasol.
Mnaona mali inaenda, tunaenda kubaki bure tena.
Sisi tuko ona madhe.
Nitafanya aje?
Sisi tuko hapa kusikiza chenye mnataka kusema na lakini tukiona part mbaya tunajaribu kurekebisha, but we are not on your side ama on any side.
Any person's side.
Because hatujui agreement mlikuwa nayo nyinyi watatu, wewe Andy na wewe baba. Sisi hatukuwa. Unaona? So hiyo ni life yenu. Sisi tuko tu hapa tu tukiona unaenda mahali pabaya ama place yenye Andy ataharibu maisha yake kabisa, hapo ndo tunakata.
Mimi nataka Andy niongee naye, kama atakubali tuende nimpange venye najua ile ya kumsaidia. Kama atakataa, anataka hao vijana wadogo wadogo na hakuna kitu wako nayo, mimi itabidi nimwambie ukweli, si mtoto wangu, na nimtoe kwa hii maneno, na nimtoe kwa familia yangu, na nimwambie ukweli.
Guys, hapa mambo inachemka. Hapa mambo inachemka. Umtoe kwa familia yako mbona? Eh?
Sasa kama hataki nimpange, nitafanya aje? Na ninawasaidia wote.
Wacha tuone mtampango.
Sawa, wacha tuongoje Andy. Guys, the best thing you can do as we wait for Andy manze, ensure that umesubscribe. Unaongoja nini? Subscribe, like, share.
Road to 30,000 subscribers. Till we meet again, we say bye bye.